Kabisa tamaa yako hiyo. I will greatly multiply your grief and your suffering in pregnancy and the pangs of childbearing. With spasms of distress you will bring forth children. Yet your desire and craving will be for your husband, and he will rule over you. Hii Biblia yangu ya kwanza nilikuwa nasoma hapa inasema hivi: your desire shall be contrary to your husband. Yaani wewe tamaa yako itakuwa ni kushindana na mume, wataka uhuru wewe. Bwana asifiwe. Ufanye hiyo ki original, nenda usome vizuri. Wataka uhuru wewe. Wacha niwaambie story. Mwanamke mmoja bwanake anafanya kazi kampuni ya international. Hiyo bwanake anapata kitambo mwaka wa 98. 98 mpaka sasa ni kitambo 98. Huyo bwana alikuwa anapata 300,000 kwa mwezi. Pesa nyingi sana. Sasa huyu mwanamke akafika mahali wakaja kwangu, mwanamke kanambia, pastor, yeah? Ni washirika, mimi nataka kazi, bwanangu hataki nifanye kazi. Ah, mazee, mbona mkeo anataka kazi, wewe hutaki kumpa kazi kwa nini? Akasema kazi ya nini mume wangu? Nini pastor? Mimi napata 300,000 na kila mwezi. Na huyu yuko na ATM sawa sawa na mimi. Unanielewa? Ana ATM, anaweza enda kwa account wakati wowote achukue ile pesa anataka. Bora tu akichukua aje aniambie nimechukua pesa kadhaa na nimefanya hivi leo, mimi sina shida. Sasa anafanya kazi ya nini huyu? Tayari amecheka wewe. Huyu mama akasema basi mimi ndio shida yangu ni hiyo. Shida yako ni gani? Ili ya kwamba nikitoa pesa kule mpaka nje nimwambie. Wangapi wanakubaliana wewe mama? Si ndio? Kwani lazima niseme? Sinaweza kuchukua pesa nikatumia tu. Ama unaonaje mama? Sasa unaona ni zako. Ni zako, si zako kwa nini? Hata ni zetu. Ni zetu, si ndio? Iko shida hiyo. Hata yeye pia mwanaume akitoa pia naye mpaka anakuja sema. Anajua hata yeye pia anakuja kusema. Hiyo ndio ilikuwa kanuni yao. Mimi nikitoa pesa pasa mpaka nimwambie mke wangu. Yeye pia akitoa aniambie na sina shida. Endelea. Nataka mniambie hayo maneno. Kwa sababu ni zake ama kwa sababu hiyo ni kanuni hapa nyumbani iwe mzuri. Nataka tuelewane, tuongee. Sasa wewe unataka yes mami.
Kuweka uwazi huleta uaminifu. Sasa kila mtu akienda chochoro zake itafika mahali hamtaaminiana. So lazima tupangane.
Lazima tu
Toa uniambie, nikitoa nikwambie.
hiyo ni sawa. Ama wewe unaje?
Sawa, lakini kwenda kazini, akifanya kazini.
Kwani akitafuta hiyo pesa haitaishi.
Si kwamba ishi, lakini pia kuna mahitaji ambayo labda anaweza kusema hapa mpaka ni hapa, na mimi labda pia kuna mahitaji nifanye zaidi ya yale anayojua,
Kama gani?
kama hata wazazi pia.
Wazazi wako waweza chukua pesa ukapatia bila mume kujua, kwa sababu umetumia pesa zako.
Na nikimwambia nimetoa nikawapa, atapenda. Nituelewane
Wewe. Huyu dada huyu kusema kweli anaongea mambo mazuri sana. Tangaje. Hivi ndivyo mwanamke anavyofikiria.
Kama utaniruhusu nikitoa nikiwapa hana shida. Nitumie.
Sasa swali ni, sasa wewe pata kazi, wewe unapata mshahara wako, ukipeana kwa wazazi utamwambia ama utamwambia?
Nitamwambia.
Lakini huna shida na hiyo.
Hata wake pia nitawapa.
Sasa hiyo ndio shida kubwa ya mwanamke kwa nyumba. Yes.
Mimi naoni moja tu. Kitu kimoja ambacho kinasababisha wanawake sisi, ingawa tumepewa kazi, tunaishi na waume zetu. Unajua kitu kimoja kinatokea ugomvi ndani ya nyumba kwa sababu hatuna ukaribu. Yaani wewe unatoa pesa, unipi taarifa. Alafu unataka ile ya kwangu. Hapo ndo panakuwa shida. Niambie na mimi nikwambie ili tuwe na amani wote ndani ya nyumba, lakini huniambii wewe unafanya yako, alafu kesho kutwa nataka yangu. Inatakiwa kuwa wawazi.
Sasa hiyo sababu very good. Mama unaongea vizuri.
Inatakiwa kuwa wawazi. Wewe nimekuoa, nimekutoa kwenu, niambie, alafu na mimi nitakwambia. Halafu kitu kingine kinachosababisha ni hivi, wanaume walio wengi kutumana pesa kwa wazazi wetu sisi tulikoolewa ni shida sana. Ndio maana mwanamke anaona bora ninyime nitumane kwetu, kwa sababu yeye hatumi kwetu, ndio tatizo. Ndio maana wengi wanakuwa wanajibana, ndio tatizo.
Why? Kumewaka. Kaende kaende, si ndio? Yes.
Ile mwanamke kupata pesa, atafute kazi apate pesa, inamfanya atatue matatizo bila kumwambia yule mtu wake.
Ambayo kivyako wewe ni sawa.
Ni sawa.
Atatatua matatizo bila kumwambia Bwana. Hiyo ni sawa kwako.
Hakuna chumvi, tupige simu.
Yes mami. Basi amba tusu. Basi kwani wewe unataka kunimaliza maliza hapa dhari situngoje tuelewe. Yes mami. Kama security kwake.
Sababu japokuwa mwanamume anakuwa muwazi na ile pesa, lakini kunafika majira mengine anafinyilia. Sasa akifinyilia, mwanamke anakuja na ile akili kuwa kama ningekuwa na yangu angeniambia, sababu kunipatia ATM yako haimaanishi umenipatia kibali cha kuchukua pesa zenye nataka kutumia. Lakini kama nafanya kazi na kuja kuchukua ile ni yangu. Unaona? Kwa hivyo nikitaka kununua nguo ambao kanisani pengine kuna harusi, sitakwambia, si ndio? Ama naweza kwambia, lakini hutaniambia usinunue. Lakini kama
Anaweza kuambia usinunue ama hawezi?
Hawezi.
Kwa sababu pesa ni yako.
Eh.
Kwa sababu pesa ni yako, uenda shona mpaka mshone yote bwanako pia.
Yaani mwanamke akiwa na pesa, yani kivyangu, mimi naongelea on my behalf.
Oh, nakuelewa.
Yeah, kama mimi sina job, natafuta job, si ndio? Na bwanangu ananiambia like unatafuta job ya nini na mimi na provide. Lakini kutaka ile job, kuna majira mengine ananifinyilia in an extent that nasema rohoni mwangu kama laiti ningekuwa na kazi ningekuwa nimeshafanya. Ona, sababu mimi nahitaji tu permission. Like my husband, I want to go to the beach. Ona, unaambia sawa, niko na pesa yangu, lakini kama sina pesa yangu utaniambia sina, ama ile pesa yenye iko tunafaa kufanya A, B and C. Kwa hivyo mwanamke kutafuta kazi, wengi wetu wenye tunatafuta kazi tunaiweka like it's a security. Ona, we don't depend so much on the guy.
Thank you. I'm listening. Nakusikiza vizuri sana. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ndio hiyo kifungu. Mwanzo 3:16. Sema amina. Hiyo ndio kile kifungu. Nataka kukaa independent. Nataka kukaa na security. Swali ni hili. Kama wewe ndio ungekuwa unafanya kazi peke yake kwa nyumba yako, mumeo hana kazi, ungemwekea masharti gani?
Pesa ya nyumba na pesa ya mwanamke nayo hailipwi.
Namlisha mimi huyu.
Lakini mwanamume kama yualisha hakuna shida.
Apostle, kumechangamka si ndio? Hii ni sawa. Hii ni sawa.
Naomba niketi, sawa eh? Acha niketi hapa ili nipige inaitwa gumzo la Sato. Gumzo mtaani. Eh? Kwa hivyo kama wewe ndio ungekuwa unafanya kazi unapata 300,000 kila mwezi, mumeo hana kazi, alifutwa kazi, ataosha vyombo baba? Kwa hivyo hakutakuwa na mfanyikazi. Mimi nitafanya, atafanya, ataosha nguo.
Pastor,
Kuna mikono huko nyuma.
wajua umeuliza swali zuri sana. Kama mimi ninafanya kazi, si ndio? Na nataka ujue kitu kimoja.
Naye.
Between the husband and the wife or a man and a woman, tumepewa roho tofauti. Mwanamume amepewa roho ya kuvumilia na kutufanyia, si ndio? Mwanamke, yani to be ile real tu. Mimi kama nafanya kazi ama mtu mwingine, tuko wanawake tofauti. Kuna mmoja ataamua kumfungulia bwanake biashara, amstiri, na kuna mmoja majaribu yataanza ama madharau yataanza. Tukilinganisha mwanamke na mwanamume, hizi zote zinatokea sababu mwanamume amepewa roho ya kustamili. Unaona, miaka yote anaweza kufanya nini, amechoka lakini hataonesha juu anajua ni jukumu lake. There is no way anaweza epukana na hiyo responsibility. Lakini when it comes to mwanamke, inafika time anakuwa anachoka. We ni mwanamume gani mwenye kila saa si ujitoe kidogo? Wapata?
Jitume.
Jitume. Yaani hapo katika hicho kifungu chenye umetupatia, yani ni kama Mungu alijua. Akasema japokuwa Yeah.
Si Mungu anajua.
As in, yani tumepewa yani wametufinyilia. Unaona? Sababu the moment tukitoa vichwa vyetu hawatatuweza.
Excellent.
Yeah.
Sasa hapo nataka tuparekebishe. Bwana asifiwe. Mwanamke anacho Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 23. Mtu asome tunda la Roho. Upendo. Soma Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 na 23.
Nitasoma.
Soma.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Uvumilivu umetajwa hujatuma? Kuchoka kwa jana wapi? Kuna makurupu nyinyi mnaendanga nyinyi na mnaongea hizi story. Kawaida yangu mimi nichoke, sikuvumilia niko kaka mwanaume bwana. Yeye ndiye anataka kuvumilia. Mimi wanachoka. Mwanaume anamwambia toka na wewe kama unakaaje mwanaume kwa nyumba siku zote. Shida hata siku kama umemwambia hayo maneno ni vile utakavyomwambia. Shida hata siku kama umemwambia ukweli wenyewe kabisa, lakini vile utakavyomwambia ndio itaonyesha kwamba wewe una shida. Kweli kabisa unakaa kama mwanamke hapa kwa nyumba kila wakati, lakini there's a way unaweza niambia na nikatoka nikajituma. Sasa sikiliza, yule dada ameongea vizuri sana. Hili neno la Mungu ni kwamba mwanamume atakufinyilia. Hapa ndio kwenye mgogoro ndani ya nyumba. Mwanamume atakufinyilia. Wewe unataka kuwa uhuru, wewe unataka desire zako ni kwake yeye, wataka umweke mahali pa. You want to control your husband. Huo ni kweli. Unataka kumcontrol bwanako. Ama nitumie maneno yule dada, wataka kuwa na independence. Ukitaka kitu ufanye bila kuuliza. Lakini bwana atasema maneno mimi si hata. Kumeanza vita au hujaanza vita? Kile kinachokupa nafasi wewe ya kuwaza kwamba hizi pesa za mume wangu si zangu ni nini? Zina masharti vipi? Huyu mume mwenyewe ni wako ama si wako? Sasa pesa Mumeo ni zako, si zake, wala si zenu tu, ni za. Mimi nakwambia ukweli, nataka uanzie pale utakapokubali kwamba pesa ya mume wangu ni yangu na nitawajibika, utasaidika sana katika haya mambo tunayoongea. Ama sivyo, mama, utacheza chama, unacheza uchezi. Disemba utavunja kisanduku, utavunja. Utakapopata utamwambia mzee kila kitu. Eh? Eh? Eh. Hapo sasa, hapo sasa, hiyo ndio shida kubwa. Shida yetu kubwa ni yule mtu wa kale aliyeanguka hajaondoka. Kama kunaweza kumaliza hiyo mkutano, ni tumalizie pale, tukwambie kuna tabia ya mtu aliyeanguka, ama niseme kuna tabia ya mwanamke aliyeanguka. Ni huyo ambaye tamaa yake itakuwa kwa mume na mume atamfinyilia. I'm telling you. We mwanamke amekuletea milioni 1 Eh? Lakini mimi nataka uangalie pia kwa upande mwingine, ameleta milioni 1 na akanipa yote, lakini mimi nami nafahamu kwamba si tabia nzuri. Unanielewa? Nichukue kila kitu alafu sasa ndio, na hiyo pesa ni yangu by the way. Unanielewa eh? Lakini naona si vizuri. Sasa mimi nataka kubadilisha kitu pale. Kuna picha niliyo nayo juu ya mke wangu na yeye ana picha aliyo nayo juu ya mimi. Mke wangu anapata mshahara. Kuna wakati alikuwa anapata pesa nyingi kuniliko, lakini hafanyi chochote bila kuniambia. Hafanyi chochote bila kufanya nini? Mimi nami the same way. Kafika mahali katika nyumba yetu tukagawanya majukumu. Tukagawanya nini? Pesa zetu hatuziweki pamoja. Kila mtu anachukua za. Saizi napata kama mshahara kidogo. Na mshahara wangu na yeye na mshahara wake. Lakini hata yeye si ameretire. Mshahara uko wapi? Sasa kama alikuwa akiringa kwa sababu mshahara hivi, nani atakayeringa sasa? Si ni mimi. Sasa ni hivi. Tukagawanya majukumu. Yeye chakula chote cha nyumbani ni yeye ananunua. Yeye ndiye ananunua chakula chote cha nyumbani. Tutakula na kitunguu, tutachemsha, tutafurahi, chakula ni yeye. Na mimi tukakubaliana atakacholeta kwa meza chochote mimi nitaku. Mimi sipendi kidheri. Lakini akiamua kuleta githeri siku zote mimi lazima niku kwa shukurani bila kuonyesha hasira. Na pale nyumbani tulisema na watoto wangu, sikizeni, mama akileta githeri tukile tukimalize, ili kesho tule chakula kingine. Yaani tunakila na passion ili kiishe. Lakini sasa tutakasirika. Mimi nami nikapewa majukumu ya kwamba petroli yoyote ya kwenda kokota anakotaka yeye ni ya petroli. Halo, hii gari kubwa my friend, anaweza amka tu, babake Sami, hebu tuende Malindi. Within 1 hour tuenda Malindi. Nisiseme hakuna petrol. Tuweza Malindi, tukifika karibu na kwa mwango pale fika Kilifi, aseme fanya hivi, twende Mtwapa, nataka kufanya kitu. Niweke mafuta niende. Bill zote za maji na stima na kila kitu ni nani? Ni mimi. School fees zote ilikuwa ni mimi. Lakini school fees ni nzuri kwa sababu watoto hawatasoma milele. Washamaliza. Twagawanya majukumu, tuambiana. Mimi nilikuwa siku kukaja watu wakatamita pale ya maji. Alichukua simu akanipigia. Babake Sami, ulilipa bili ya maji kweli mwezi huu? Sema nililipa. Ah, basi tuma mara moja ujumbe wako hapa atakata mita. Wasikate natuma. Na nikatuma ujumbe hawakukata. Amina. Angalia, shida kubwa yetu ni pale dada amesema, yule dada ameongea maneno mazuri.
Wataka security. Security gani ile waitaka wewe? Budget kila kitu. Hata shilingi 10,000 hizi ni zako, za wewe na wazazi wako na chochote na magazi wako. 10,000 hizi kwa budget. Amina. Tukupa 10,000 zako, utazifanyaje? Airtime yako utafanyaje? Ni zako na watu wako unavyotaka. Hii pesa ni yako. Huyo ndugu yangu aliniambia hivyo, huyo ndugu alisema, huyo mke kama si mke wangu singeweza fanya kazi hii na nikapata pesa, kwa sababu ananiombea huyu. Maombi yake ndio yananifanya mimi, mama sina elimu ya mimi ya kunifanya nipate 300,000, lakini maombi yake ndio yananisababisha niwe hii pesa ni yangu na ni yake. Akapewa nini? ATM. Afanye, unaweza enda kwa account na ukachukua. Lakini bora tuambiane tu ili tuweze kutembea pamoja kwa ule umoja na ushirikiano. Ukiniambia leo nimechukua shilingi 3,000 na nikaenda nikala chips na ndugu yangu amekuja tukala chips, there's no problem. Hiyo ilikuwa ni maelewano yao. Bwana asifiwe. Sikizeni. Kama unanisikia sema amen. Amen. Zamani, hapo zamani za kale hakukuwa na mambo haya, kwa sababu majukumu yalikuwa yashatanga. Mwanaume anajua majukumu yake zamani za babu zetu. Mama anajua majukumu yake, baba anajua majukumu. Baba anaondoka saa 11 asubuhi, anaingia msituni kutafuta kuwinda wanyama, si kweli? Alitega mitambo jana, aenda kuangalia kama ameshika mnyama, anakuja na swara. Halo? Akifika nyumbani nani anampokea? Mama anaingia na swara jikoni, akitoka anatoka na supu. Majukumu ya mama. Baba yuko pale nje anasukasuka vitu zake, atekeza vitu zake. Mama ameingia jikoni ameleta nini? Supu. Nisikize, twende na wewe, sawa? Akileta supu, baba anakula na jioni anakula. Mama anajua vyombo ni vyake kuosha. Wanaingia kwa kitanda, hakuna stori kwa kitanda. Wale wazee wa zamani humpigii stori mzee kwa kitanda. Stori kama wataka stori, mzee ataketi kwenye kiti umuongelee. Halo? Kaulize. Usiniambie stori kwa kitanda. Kwa kitanda kuna stori yake moja. Geuka huku na mama yuko tayari, hayuko tayari, lazima ageuke. Maana kila mtu ana majukumu ya. Saa 11 asubuhi safari imeanza tena ya mzunguko. Mzee anakuja na mnyama, mzee ana, Bwana asifiwe. Hakuna kusema wewe hata hujaniambia I love you. Unajua kuna watu wanasema hivi, bwanangu ananiambia I love you. Hii ilitoka wapi? Hata uniandikie mstari kwamba si your hair is wavy like the ship in the navy. Niandikie mstari. Hakuna vitu kama hizo zamani zile. Sawa sawa eh? Aya. Shida ilianzia wapi? Mko tayari? Mwaka wa 44, 1944, kukawa na vita vya pili vya dunia. Vita vya ngapi? Wanaume wakachukuliwa wengi wakapelekwa kupigana vita Burma, India huko kwenda kupigana vita. Aliachwa nyumbani nani? Mama. Sasa kawa naye anatoka kwenda kutafuta. Sikizeni shida iliyotokea. Mama akatoka kwenda kwao na makampuni ameanza kampuni sijui ya kutengeneza masabuni, kampuni sijui ya kutengeneza sijui nini, ikawa zimeanza. Wamama akaanza kuajiri, wababa hawako, wameenda vitani. Vita vile vilikaa miaka 4 mpaka miaka 5, 49, 48, vita vikai.
Wazee wakaja. Saa 11 mzee ameondoka, anatoka kwenda shughuli zake kama alivyojua zamani. Akiondoka mama naye anafanya nini? Bwana asifiwe. Sasa mzee akija, mama naye amekuu. Kila mtu anaweka kitu chake kwa meza. Baba anaweka swara, mama anaweka mshahara wa siku hiyo mkwame. Haya tu discuss. Sasa hiyo maneno ndio ngumu kwa mzee. Mzee hajazoea kukaa katika level moja na mke. Mama anataka explanation, anataka kuelezwa hii pesa twaifanya nini. Mzee yeye amezoea kupeana amri. Unanielewa? Lakini hiyo ndio imeanza shida katika nyumba zetu. Utaniambia vipi maneno wewe? Na wewe ulipotoka na mimi nimetoka. Na mimi sikwenda kuzurura, nimeleta sikuleta. Sasa waleta nini? Unataka kufanya nini? Hiyo ni mambo kali sana katika nyumba zetu jameni. Nataka mnisikize. Baba ameenda, mama ameenda, wote wameleta, sasa tuzungumze. Na mzee hayuko tayari kuzungumza. Bwana asifiwe. Sasa hivi baadaye kukaja 1984 kukaja tatizo lingine la Beijing. Mlisikia mambo ya Beijing? Ati wanawake walienda Beijing wakaamua kusema ya kwamba mwanamume, kile mwanamume anaweza fanya mwanamke anaweza fanya hata zaidi. What a man can do? Is that true? Wangapi wanasema that is true? Wangapi wanasema hapana, hiyo si true? Sio kweli? Halo? Ni kitu gani mwanaume anafanya ambacho mwanamke hawezi fanya? Eh? Ongea na chairman. Wasemaje wewe? Vyote? Unasema?
Anamuuliza yeye anaweza mlisha bwanake miaka na miaka, lakini mwanaume anaweza. Namuuliza hivyo.
Mwanamume anaweza.
Anaweza lisha familia yake. Lakini mwanamke chache.
Wachache. Bwana asifiwe. Sasa hii ndio ilikuwa shida. Ule usawa ambao mwanamke atakana acheze ndani ya nyumba ukazidishwa kidogo, ukawa si usawa wa kimungu, ukawa ni usawa wa kimashindano. Mashindano yaka hapo ndio imekuwa na shida, na mpaka wa leo shida ni mashindano. Sasa kwa sababu mama ametoka na ameleta, baba akienda kwake anang'ang'ana zaidi, anakuja baadaye. Bwana asifiwe. Watoto wanamsikiza mama zaidi kuliko kumsikiza baba. Nyumba imegawanyana, haijagawanyana? Baba anakuja ndani ya nyumba, anaita mtoto wake, anaita mtoto wake Steve, Z, Steve, ama tumuite Mgiriama, Charo, Z, Charo, baba anaita Z mara tatu, Charo. Mama aseme Charo, babako si anakuita? Eh? Anaambia wewe, nani anatawala hiyo boma? Yaani ucharo hapo anasikia baba. Baba akiita Charo alikuwa asikii. Aliambiwa nini na mama mpaka Charo amekuwa mkaidi?
Pengine si kuongelewa na watoto, pengine si kuongelewa na mama.
Eh?
Wengine hao watoto wanasoma
Ngoja, ngoja, eh?
wengine hao watoto wanasoma kwa nyinyi wazazi. Ataangalia, je, huyu daddy huwa ananitreat vipi na huyu mama naye ananitreat vipi? Sasa hapo ndio tatizo lenye linatokezea kwa hao watoto.
Ala.
Sio kwa namfundisha mimi.
Mbona alipoita yeye akaitika mara moja?
Sasa hapa sasa naangalia huku kwa mama kuko vipi na huku kwa baba kuko vipi.
Mimi nikitoka asubuhi, najua nikitoka saa 12 ama saa 1, kwa saa 11 inafaa niwe niko nyumbani na watoto wangu. Wewe unatoka hiyo asubuhi unakuja hapa saa 5 alafu uko mlevi. Wewe mtoto atakuwa karibu na wewe.
Tuko church hapa. Hakuna walevi.
Na yule si lazima kulewa kwa pombe.
Kulewa kwa nini?
Ulevi uko tofauti tofauti.
Amelewa nini huyu?
Wewe ni shabiki wa mpira, umekuja hiyo saa 5, mtoto anataka kwa karibu na wewe, umekuja saa 5 maana ulikuwa uko video.
Nilikuwa na watch.
Una watch ball. Uangalie mpira mpaka utosheke kabisa. Alafu uje na Charo, Charo. Na, si lazima sasa mimi nitamwambia Charo, si babako anakuita. Ndio sasa ataitika, oh, kumbe baba alikuwa yuko yeye.
Sasa wewe uone ni shida hiyo.
Shida sasa chanzo ni wewe mwenyewe.
Sasa wewe utarekebisha vipi? Utaingia vipi urekebishe? Wewe ndio msaada wa hii nyumba.
Sasa ni mimi sasa nisimame katika zamu mimi kama mama.
Urekebishe maneno.
Naanza huku kwa baba.
Baba
Baba waona huyo mtoto amefanya nini? Nimemuita mara tatu hakusikia. Chanzo najua ni nini? Ah, sijui. Baba njoo mapema. Mtoto anataka kuwa na wewe karibu, mwambie hiki na hiki mwanangu hakifai, hiki na hiki basi tufanye hivi. Hapo atajua, oh, babangu ameniambia hivi na hivi. Lakini sasa kama utakuwa huna time na watoto wako, mimi ndio niko karibu na watoto wangu, basi watoto wangu tufanye hiki na hiki, tunafuata haya ya mama. Kwa hivyo chanzo ni nyinyi kina baba.
Hata usiniambie mimi, kwani mimi. Mami una asali. Hata kwange hatusikizele mama. Ameshika kichwa. Uko sawa lakini eh? Washika kichwa. Yule mama anasikia. Atuambie.
Sawa, mi chenye nataka kuongezea kadri venye anasema shida ni kina baba, lakini mimi tuseme kama kwangu bwanangu amemuita mtoto wangu mara tatu na hakuitikia, nitareact hapo,
Tareact kwanza.
nitareact kwa mtoto wangu hapo.
Very good. Usemeje?
Nitamwambia yani venye dadi amekuita husikii, hiyo ni tabia mbaya. Yani nitareact ajue kuwa hata wajua, hata kama ule baba anaingia kuchelewa, it's none of her business.
So na
Kitu muhimu ni atimize majukumu yake yule mtoto wangu. Kwa hivyo kama babake amemuita ni aitikie,
mwingine tuongea kwa bedroom.
hata kama sitaongea naye bedroom, lakini hapa kwa heshima ni lazima ajue ya sababu pengine ndani ya ile nyumba baba ndiye ana provide.
Lakini hapa
The moment niki create negative ama nikikubali chenye mtoto wangu, okay, kama kwangu mimi hawanisikilizi kwangu, like boy boy akiambiwa na babake kalale anaenda, lakini mimi nikimwambia kalale anaambia sisinzi. Si unaona? Sasa babake anamwambia kalale kalale.
kalale. Wala.
So japokuwa babake atakuwa anaenda ball akirudi late, hiyo haimuhusu. Yenye amuhusu ni afate heshimu baba na mama.
Haimuhusu. Kile baba amesema.
Exactly.
Haya. Mi nimesema kitu hapo. Amegonga maji, amegonga. Sasa nataka turudi. Asante sana. Thank you. That's very good. My attitude towards that attitude ya mwanangu itategemea kama tutajenga nyumba ama tutajenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka tuangalie hili jambo alafu tutasonga mbele. Lazima tufahamu hiki kipindi kinaisha saa ngapi? Tunakula lunch nasikia hapa eh? Haleluya. Mwalimu akaanza kufikiria lunch ndio hapo mahali. Amen. 1 to 1 p.m. Okay. Sasa sikilizeni. Shida nimesema kwamba tamaa ya mama itakuwa kwa mume, lakini mume atafanya nini? Atamtawala. Hiyo ndio shida. Na hiyo ni mbegu ya kuangu, haitokani na kimungu, inatokana na kipepo. Naomba katika jina la Yesu, Mungu akufunulie wewe ujue kuidhibiti hiyo. I'm telling you, mara nyingi sana tunataka bwana zetu tuwatawale, na kuna wamama wamefaulu, na baba kwa sababu hataki shida amefuatilia.
Sasa wewe hujengi nyumba ya kimungu, I'm telling you the truth. Wajenga nyumba yako na kuna utulivu kwa nyumba yako, hakuna kupigana, lakini si nyumba ya kimungu. Usitake kumtawala mumeo, si sawa. Tunaweza tukadiscuss mambo mengi huko na huko na huko, lakini hiyo statement, Adam Hawa wamekula tu na nyoka amewadanganya, wamekula tunda, Mungu ameshuka anawapatia adhabu. Sema wewe, hiyo ndio itakuwa kwako. Sasa vile Yesu amekuja, sema amina, kutukomboa kutokana na laana ile yote ya wakati ule. Amina. Tunahitaji laana ile ya dhambi ambayo mojawapo ni kuzaa kwa utungu. I'm telling you the truth. Unaweza kwenda kuzaa bila kuumwa na uchungu wa siku 3 siku 4. Mnanielewa jamani? I'm telling you the truth. Nimeona kanisani kwetu mara kadhaa. Mama ananipigia simu, niko hospitali pastor, anaja, unajua ni mjamzito. Kifika hospitali, mimi nimekuja hapa siumwi mimi. Siumwi kabisa. Namuuliza umekuja hapa kuumwa ama umekuja kuzaa? Wewe utasemaje? Nimekuja kuzaa mimi. Sasa angalia, zaa kwa jina la Yesu. Na mimi nikatoka. Haikupita dakika 30. Pastor, I am done. Alisema neno, I am nimalizane shughuli. Mwanamke mwingine ni mwalimu, second born wake, akatoka pale nyumbani kwake, anasema nasikia kama ni uchungu. Yaani uchungu ndio anaweza kusema ni kama ni uchungu. Maanake lazima kuwe na ile inaitwa kizungu uchungu. Kuna labor pain na nini nyingine? Contractions, eh? Inaitwa contractions. Contractions lazima, pain si lazima. Ili ile contractions zinakuja ili mtoto usiende kumbwaga chini ukitembea. Labor pain. Kuna wanawake wanaumia bwana. Ama si kweli jamani? Uchungu wa masaa mangapi? Ama siku ngapi? Yeah, hiyo ni moja ya laana zile bwana. Ile ni moja ya zile laana. Kwa uchungu nitakuongezea. Alisema nitaongea? Haikuwa hivyo tangu zamani. Mungu hakukusudia hivyo. Sasa hii ni moja, I'm telling you the truth. Hii ni moja ya matatizo ya dhambi ilipoingia. Sasa sisi tupambane kuzaa kwa uchungu wa kuongezeka siku 3. Vizidi kuze, vizidi kuza. Mke wangu amefanya kazi Makadara, nini labor pain. Kwa mke wangu bila shaka kama ulizaa Kilifi wewe. Miaka 20 iliyopita umezaa Kilifi, mke wangu alikuzalisha. Huyo mke wangu akija hapo anasema, ni huyo. Juzi alikuwa anasherehekea miaka yake hapa, anakuretire kabisa. Walikuja wale watoto aliwazalisha wengi. Kapiga nao picha pale. Wengi. Wengine wakatoa mashairi pale. Sasa sikiliza. Mke wangu ananiambia pale kuna mama mmoja anakuja kuumwa, kuumwa ni kuchu, mpaka mke wangu analia machozi. Ameenda soda, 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 soda. Mume, soda, soda Fanta. Mume huyo mbio akaleta soda Fanta, aliyetoa dirishani anapewa. Akaja mkate, nusu mkate, nusu mkate. Soda na nusu mkate. Chungu. Nataka ujue hiyo maneno, usiite ni kawaida. Hiyo kitu iliongezwa kwa sababu ya dhambi. Bwana asifiwe. Imeongezwa kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Ya pili ni nini?
Ya pili ni ile ya tamaa yako wewe kwa juu ya mume wako. Hiyo ni mojawapo ya matokeo ya dhambi. Wewe tamaa ya kumtawala mumeo iko. Tawala, tamaa ya kumtawala mumeo iko. Bwana asifiwe. Iko dada, iko. Lazima uishi kama vile unavyotaka kuzaa, usizae na uchungu mwingi. Uende leba, unasikia unauma, amina. Uende baada ya 2 hours umerudi na mtoto. Contractions ni muhimu. Pain ni mbaya. Unaweza muamini Mungu by the way. Na iko Timotheo imeandika hiyo kitu maneno. Unaweza muamini Mungu kuzaa, uzae kwa uchungu wa nafuu. Amina. Amina. Wewe ni mwanamke wa Kiebrania my friend. Wewe ni mwanamke mwenye agano na Mungu. Umemrudia Yesu. Umemrudia Yesu, umemrudia Mungu. Ile laana ile imeondoka. Sasa unatembea katika neema, uzae katika neema. Lakini si kuzaa tu peke yake kwa sababu unapenda hiyo, kwa sababu hutaki uchungu wewe. Pia tamaa yako isiwe juu ya mume. Iwe ni moja ya matarajio yako na matakwa yako kama mama. Sema amina. Iwe ni moja ya matakwa yako. Mimi sitatamani kumtawala mume wangu. Ili ya kwamba umeamka asubuhi basi umekasirika wewe. Nani mama yake nani? Mbona leo umekasirika? Sitaki kuongea na mtu, niachie na zangu mimi. Na umefura. Kwa sababu kuna kitu mumeo ulimwambia hakukufanyia. Alo, si tunafanya hivyo mara nyingine? Hayo tuone. Tunafanya mara nyingine. Nimesema nataka kwenda kwetu, umenikataza, umenikataza, mimi pia nafunga milango maeneo mengi mpaka unipe ruhusa kwenda kwetu. Hiyo ni control, hiyo ni uchawi. Asifiwe. Sasa hiyo ukifanya hivyo mume wako atasema ndio anaenda sasa boli. Anarudi saa 6, saa 7. Kuna ingine inaitwa UEFA Champions League. Zinaanza saa 5 kasorobo, zaisha saa 7. Yaja saa 7 tena hataki story. Maana kuna ile timu alikuwa anashabikia imefu. Sasa hataki story. Lakini huyo ni mwanamume anataka kukutawala we. Halo? Anataka kukutawala wewe. Anataka kukutawala. Maana anaona kuna vitu unamea navyo, anataka kuvithibiti. Hakuna haja tufanye hivyo katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nisome maneno hapa kidogo, halafu nataka niulize maswali. Maana nimeongea. Nawasomea tu kidogo. Sasa wewe kama mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni wewe uwe msaada kwa mume. Kubali hiyo kwanza. Una pesa, una pesa, wewe ni msaada kwa nani? Wewe, wacha nisome Kiingereza. Your value, kithamani, kithamani. Wewe na mumeo nyote mna thamani sawa sawa, lakini mko tofauti katika majukumu. Wewe. Kama mkiwekwa sokoni, sema amina. Nataka mwafundishe watoto wetu by the way. Ukiwekwa sokoni unauzwa wewe, bei yako na bei ya mume bei ni sawa? Halo? Amnikubaliani mbona? Wewe na mume wako you are of the same value. Sema amina. Mnajua kwa nini? Wewe ulitolewa ubavuni, hukutolewa mgongoni. Ubavuni manake ni nini? Side by side. Side by wewe na mumeo side by side. Hakuna mmoja anavuruta mwingine. Hakuna mwingine anasukuma mwingine. Side by. Hayo ndio makusudi ya kimungu. Lakini majukumu yetu ni tofauti.
Kama umenielewa sema amen. That's very important. Our roles are different, but our value is the same. That's important. Kama wewe ni msaidizi, haimaanishi wewe uko hauna maana. Haimaanishi wewe you are of lesser value. Thamani yako ni ya nguvu, thamani yako ni ya makusudi. Powerful and purposeful. Thamani yako ni ya kutimiza makusudi ya kimungu. Tumeelewana pale? Nguvu zako mwanamke. Ukisoma Mithali 31 10 hadi 31, nafikiri tushasoma sana mara nyingi, si ndio? Inaitwa virtuous woman, si ndio? Mwanamke yule wa busara ametajwa sana katika Mithali 31. Bwana asifiwe. Wacha tumsome. Tasonga hata kama tutamaliza hata kidogo saa 7. Wacha nimsome huyu mwanamke ga. Mwanamke huyu ni wa maajabu. Mstari wa 10 unasema, mke mwema, mke mwema, Bwana asifiwe. Ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini. Mumewe anakuamini wewe. Wala hatakosa kupata mapato. Kitoko kirudi unabeba kitu. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, anarauka yani. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Wewe waanza na TikTok kwanza. Umerauka lakini umeanza na TikTok. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kwa mishipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Bwana asifiwe. Na anaendelea kuzungumza mpaka mumewe hujulikana. 23, mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Amina. Mumewe akiwa katikati ya watu wengine anasema huyu bwana amebarikiwa. Mume anaheshimiwa kwa sababu ya mke, na kwingine mwanamume anadharauliwa kwa sababu ya nani? Huyu mwanamke mwema ni ana nguvu, ana hekima, ana bidii, anaheshimika. Hivyo ndivyo atatakana sisi tuwe. Ana nguvu, ana hekima, sema amina. Hebu niulize, kuna wanawake wanafanya betting, eh? Mnajua kubeti? Kuna wanawake wana beti pia. Pale Kilifi kuna mwanamke alikufa kwa sababu ya betting. Sasa ile si ujanja ile. Ile ni ukorofi wazee. Kubeti. Mwanamke wa church, that is not your portion in the name of Jesus. Wakopa, wafuliza ili ubeti. Hiyo ni shida. Okay? Huyu mwanamke ni msaada sio tu katika mambo ya nyumbani, lakini ni msaada katika hekima na kumshauri mumewe. Sema amina. Ni msaada katika kumsaidia mumewe kufanya maamuzi. Mume wangu, mume anasema mimi sijui ni tuhamie mahali gani. Anamwambia hapana, tusihamie hapa. Tukihamia hapa watu wetu watasoma shule gani? Na hii shule inajulikana kwa hivi na hivi. Nataka tuhamie mahali fulani watoto wetu. Bwana asifiwe. Mke anapewa nafasi ya kuchangia maamuzi ya nyumba. Huyo ni wewe kwa jina la Yesu. Kwa sababu Ana hekima. Msaada wa mwanamke huyu unamwempower bwanake na unabariki nyumba yake. Bwana asifiwe. Kuwa msaada is not a passive, si kitu ambayo ya kutulia, kitu ambayo haionekani. Kuwa msaada maana yake you are active, unachukua majukumu yako kwa kujituma, unachukua majukumu yako kwa kujituma. Halo? Mke wangu hata kama anachoka, kuna mambo mengine ndani ya nyumba, akija yeye ataenda jikoni anisavu mimi chakula. Halo? Kwani sijui amechoka? Najua amechoka. Lakini kuna majukumu yake, hatakubali nisaviwe na msichana wa nyumba. Sema amina. Kuna nguo zingine bedroom za bedsheet yangu haitafuliwa na mfanyikazi. Itafuliwa na mke wangu, ama nifue mwenyewe. Mimi naweza rauka nikafua nguo zangu zote na za mke wangu zote. Mwanamke anaongeza jukumu. Yeah. Active role, dynamic role and full of influence. Mwanamke huyu ana ushawishi mkubwa ndani ya nyumba yake. Mpaka imagine ndugu yako, mume wako, mumeo ana ndugu zake, sema amina. Ana ndugu zao? Wale bibi zao wanakuja kukuuliza mashauri. Wale ndugu zake bwanako wanakuja kukuuliza mashauri. Nyanya, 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 ina tatizo hili na hili na mke wangu, nifanye nini? Unampatia ushauri kwa sababu unafanya role yako is active. Bwana asifiwe. Najua mwanamume atapenda mkewe. Mimi nataka kusema hivi. Wewe dada mwokofu, ingia katika majukumu yako kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu wote kwa jina la Yesu. Amen. Tambua majukumu yako, uyaingie kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu wote. Tambua majukumu yako. Na katika yale majukumu yako, la kwanza, wewe ni msaada kwa mume, msaada wa kiungu, msaada wa kiungu kwa jina la Yesu. Usiwe mzigo, usiwe kisirani. Hasa ni mambo nakuachia, maana nimehang. Sijakupatia points za kutoka hapo, maana mko wengi na mko tofauti na mna relate tofauti tofauti na wanaume zenu. Wengine mko karibu, wengine mko mbali. Halo? Si ndivyo jameni? Sitaki kuwapatia majukumu, enda kufanya hili, kufanya hili. La kwanza kama ni jukumu, nenda ukamwombee mumeo asongee karibu na Mungu vizuri. Anzia pale. Lakini huwezi kumwambia mumeo amsongelee Mungu karibu kama wewe mwenyewe humsongelee Mungu karibu. Bwana asifiwe. Very important. Amina. Amina. Na pia ukifanya hivyo itakuwa rahisi kwako kuingia katika majukumu ya kanisa lako vizuri. Maana mumeo anajua wewe ni msaada kwake, hata kukataza kuja church kwa wakati utakao wewe, kwa muda utakao wewe. Sema amina. Utakuwa msaada. Mimi nilisengenywa siku moja kwenye baa, wanaume wawili, na mnawajua maana ni mashuhuri wale wanaume, walienda kwenye baa wakaongelezana, mmoja wamekunywa, wanakunywa, akasema, mke wangu bwana, kuna kanisa naenda kule Kilifi. Amebadilika sana mke wangu bwana. Mke wangu, ile kanisa bwana, mke wangu basi siku hizi ananishughulikia vizuri mimi. Sina wasiwasi. Nashukuru bwana. Akasema, kwani wewe mke wako anaenda, hata wangu, kwani wako wanaenda kwa ile Pastor Shadrack? Hata wangu pia. Wangu pia amebadilika. Bwana asifiwe. Kusengenywa huko si kuzuri. Mmoja akaenda akaambia bwanake, bibi yake. Bibi yake akaja akaniambia, umesengenywa kwenye baa, kile unachokifanya pastor endelea kukifanya. Usingoje niseme na apostle yuko hapa.
Usikubali jameni. Bwana asifiwe. Itakuwa rahisi kumtii mumeo zaidi kuliko kumtii mchungaji. Na mimi simdharau apostle. Mimi pia si ni mchungaji. Wengine wetu tuko wepesi kumtii mchungaji kuliko kutii waume zetu. Hayo mazoea ni mabaya. Kuna kutii kwa mchungaji kuko na mahali pake, si ndio? Kama mchungaji amesema tunachukua saumu ya siku 5. Bwana asifiwe. Tunachukua saumu ya siku 5 kavu kavu, na hizo siku 5 usione mumeo, na mumeo hayuko, akuje kesho kutwa katikati ya saumu, ametoka Garissa na anapita akienda Lamu, na anasema mimi nataka kupita, nimepita hapa tu nilale, asubuhi nenda Lamu. Na pastor alisemaje? Kavuka, utafanyaje? Tatii nani? Wewe
Nitamsikiza mume wangu mwanzo.
utamsikiza mwanzo ama ndio utamsikiza kabisa?
Nitamsikiza kabisa.
Hapo hakuna mambo mawili, ni hakuna neno. Nitalipiza hii saumu baadaye. Wacha tumalize leo mzee. Haleluya. Kama umebarikiwa sema amina. Wengine wanasema pepo mchafu katika jina la Yesu. Si tuko milimani, wewe hata unakuja hata husemi. Haya, enda ukipata nafasi, kama ni mwezi baada ya mwezi wa sasa tuko mwezi wa 4, si ndio? Kama mwezi wa 7 ukija mimi utanipata hapa hapa. Wengine ndivyo tulivyo. Tukubaliane. Mumeo kwa sababu yeye anaheshimu mtu wa Mungu na anaheshimu Mungu pia. Anajua mimi nikimlazimisha mke wangu mimi hata naweza pata mikosi huko. Anavumilia. Alikuja yule kisirani alikuja. Mwenyewe niko mlimani na rabasaika, nasikia mlango unagonga, ni yeye. Na kaanza hayo yake. Ni yake, hata wewe si hayakuhusu hapa. Mimi si nilimkemea kwa jina la Yesu na akatulia, akatii pepo. Aliamka asubuhi zake, akabeba begi lake, huyo akae. Sasa unafikiri ni ujasiri waibomoa nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe? Sema si mimi. Hii simu ina mambo mengi sana hii. Ichoree mstari hii simu kama vile umechorea mistari mfanyikazi nyumbani kwako. Hii simu isikukosanishe na mumeo. Umenisikia? Mimi mke wangu akija akiketi hapa nazima simu naweka kando namwangalia kwa macho. Hata kama nilikuwa nacheka na story gani. Yes mami. Nilikuwa nasema hata sina la kusema by the way. Nilikuwa nataka nikae karibu na wewe. Hatukaa. It's more important than see. Sema amina. Mimi nawaombea nyumba zilizojaa upako, wanaume wenu waokoke waje church. Mume anakuja pale? Anaenda headquarter. Okay, labda namjua. Namjua. Bwana mama anakuja pale. Nani ambaye mumewe haji church anataka aje church? Nyosha mkono. Seriously?
Amen.
Unataka mumeo aje church. That's the desire of your heart.
Amen.
Amina.
Amen.
Taomba hiyo jambo. Lakini siri iko hapa? Siri iko wapi? Magotini. Hapo soma mstari wa mwisho wa mlango wa 3 Petro wa kwanza mstari wa 7. Tusome pale. Soma. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7.
Nitasoma.
Soma.
Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7 inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya
Haya, anza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wake watiini
Maanake hapa tusiwasengenye waume, ama sivyo? Ni sisi Sisi wasaidi.
wake.
Anza tena kadhalika.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutiwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Sema amina. Kama Biblia yako unaweza ichora chora hiyo. Mumeo anaweza vutiwa na mwenendo wako bila neno la kuhubiriwa akaoko. Namba 2, wakiutazama
Wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Bwana asifiwe. Hiyo story kama unaweza soma pale na ukaliamini hili neno, itabadilisha mume, itabadilisha mume. Sasa mimi shida kubwa si mume, ni wewe. Tuanze na wewe. Nataka kuomba kwamba Mungu atakusaidia na Bwana atamuokoa mumeo, na mumeo atataka kuja hii church ama atataka kwenda ile church wewe unaye. Nataka tuombe ile ombi kwanza, halafu tuulize maswali. Inamisha kichwa chako. Nataka tu mwambie moyoni mwako, Bwana nisaidie niweze kuwa wa ushawishi kwa Roho Mtakatifu, niwe nimshawishi mume wangu juu ya dhambi, juu ya hukumu na juu ya haki, ili akakujue wewe kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwamba tumeongea haya maneno tukijua kwamba yana uwezo na yana nguvu ya kubadilisha. Na waombea waume ambao wake zao wamekuja hapa leo, wale ambao hasa hawajaokoka. Kwa jina la Yesu natangaza Roho wako Mtakatifu akawabane kwa utukufu na nguvu zako Bwana. Wanapowatazama hawa wamama wakaone Mungu na uwezo wa Roho wako Bwana, wakajisalimishe kwako na wakaweze kuwa watoto wako. Naomba kwamba Bwana, wanaume hawa hawatakufa mapema, wataishi miaka mingi, miaka ya utukufu wa jina lako Bwana. Uwabariki na wasaidie, pamoja na huyu mama huyo baba, watakuwa na nguvu za ajabu, nguvu za kimungu za kufanya milipuko katika ulimwengu huu wa walio watu. Na wabariki na kuweka wakfu mbele zako Baba, ukawasaidie na kuwatetea, ukawashindanie na kuwapigania kila mizozo iliyo katika nyumba, kila aina ya visirani vilivyo katika nyumba, kwa sababu ya mwanga wa neno hili nazikemea mizozo hiyo katika jina la Yesu. Natangaza ushindi na mibaraka mikuu. Amani yako ikatawale, neema yako ikaongezeke. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba, na watu waseme amen. Bwana asifiwe. Naomba nipate maswali, labda kuna swali la kifedha. Yes.